Power. Kwa majina ni Kamau wa Kisumu. Kwanza kabisa naona hii story ya chama ya ODM inasumbua watu sana. Nimeona leo Jalasi imebidi aseme ukweli ndiye asamewe, lakini hajasamewa. Ameulizwa, alikuwa na Mama Ida Odinga. Imebidi Jalasi aseme ukweli. Jalasi alisema ya kwanza Ruto ni mkora. Alipigiwa simu na Ruto kuja mahali tuongee.
Akaenda.
Akaenda. Ojienda pia akasema, walijua mimi Ojienda nilipigiwa simu na Ruto nikaenda, na wakujua wanaenda kukutana na Gajala, kila mtu ako kwa rumu yake. Sasa Ruto anaongea na wewe, alafu anakuambia tukatane, tupatane hapa tuongee. So Jalasi amesema mimi nilifika nikapata wakina Jalasi wako pale, sikujua, nikapigwa tu picha. Ruto akaniambia simama kando yangu nipige picha. So Jalasi naomba mama, mimi nisamee, sikujua. Lakini sisi tunasema venye wameenda waende hivyo. Jalasi muende hivyo. Ya pili, tumeona Rigathi Gachagua anasema leo ni siku yake ya kwanza anaringa. Umejua leo president nani Kenya? Tumebaki na speaker Wetangula. Rigathi Gachagua wakati alikuwa anapanda ndege hakuamini ni yeye. Jamaa ametoa meno akiangalia ndege hivi. Leo Rigathi Gachagua wako nje, wameenda na Rais William Samoei Ruto, wakaenda na Mudavadi. President ni Wetangula. Wetangula amechanganyikiwa kwa ofisi leo.
Atapigwa na bibi bwana.
Ale, ona. Wetangula leo, umejua pale watu wanapika pale State House. Aletewe kuku, leta hapa. Unajua room ya president leo hakuna mtu. Na wameona kama Wetangula amekalia kiti ya rais. Hiyo ni Kenya tena inatuchanganya. Sasa rais wa jamhuri wa tano leo mwenye tuko nayo ni Wetangula, na leo watu wakienda maandamano Moshi.
Leo ni Raila Raila ni president.
Sijui Wetangula anaweza sema nini. Sasa mada ziko, mada fresh. Mada yenye iko yenye najua mjaandika hapa. Nimeona leo wamesign watu sasa watakulana wanaume kwa wanaume. Hiyo imepitishwa leo kama mjui.
Ruto kule Gachagua.
Wamepitisha na tunaomba Ruto aoe Gachagua.
Bwana unashika.
Wa- Waanze kuishi.
Hiyo kitu nilifanya
Sasa ni ukweli wamepitisha.
Nani? Akule nani?
Wamepitisha wanaume kwa wanaume. Na tunataka kuona kama Ruto anakazana Gachagua. Ndio tujue kama hiki ni ukweli.
Ndio, kama unaleta mimi.
Sijasikia Ruto fanya.
Si arudia peke yako. Sasa mimi hiyo ya kwanza hawajasikia. Mimi nasema penye sasa Kenya imefikia, sisi ndio tunataka kumalizwa. Sisi ndio tunataka kumalizwa.
Bwana.
Eh?
Ngani Ruto kuna makiato sema
Wakenya sasa wewe jua penye huko. Namalizia. Maisha imekuwa ngumu. Na ukitaka kuona kama Kenya sasa imefika mahali mwanaume kwa mwanaume, heri sasa inaweza eleweka. Wanawake ili wasichana. Warembo kwa warembo. Na wanasema sasa bei ya ndizi pia itapanda. Hebu sikia penye Kenya imefika. Bei ya ndizi kutoka Kisii inapanda. Wanawake juu kwa wanawake. Imagine Kenya ingekuwa Kenya bila usingizi.
Wewe na 7 hours.
Tunataka kuona wenzetu wote wa Kenya tutulie imara. Mimi nimeshukuru sana kwa hii muda. Kwa majina ni Kamau wa Kisumu. Asante.